Wa King Majuto, na hii yote ni kuelekea hapo baadaye kwa maana ya majira saa 12:15 kushuhudia Mzizima Dabi.
Yeah.
Uko sawa ndugu yangu?
Bwana, mimi nipo good kabisa.
Shwari.
Alhamdulillah.
Selebie.
Yani ça va, ça va.
Sawa sawa.
Ça va vie.
Bana, leo Bruno Ferri na Yusuf Dabo wana mission juu yenu kwa maana ya makocha hawa wa Azam FC. Kwa upande wako unaona ukienda kutoboa mbele ya Azam FC hii leo?
Kutoboa sisi kwetu ni jambo la kawaida sababu Simba imejipanga na unavyoona wachezaji wengi wale wakubwa ambao wanaoaminiwa katika timu First 11 wamekuwa wao hawajacheza takriban karibia michezo mitatu. Mchezo wa Namungo, mchezo wa Mtibwa, mchezo wa nani hawa tulicheza Tabora, umeona. Kwa hiyo wamekaa yani kufanya mazoezi makubwa na Mgunda kuwaelekeza maelekezo ambayo wanatakiwa waje wafanye katika idabi. Itakuwa ni mfano kwamba kumbe Simba ilikuwa inayumba kiupande mwingine, lakini anapokuja Mgunda, Mgunda anakuja kuweka sawa.
Sawa.
Yeah.
Bana, Ali Kamwe amesema leo anakuja kutizama huo mchezo, atakayepigwa kwake anashangilia.
Ye mbea, ye ni mnafiki. Na sisi watu wanafiki sisi huwa tunawapokea tu kwa sababu hawana pa kwenda. Wao wataishia papa. Huwa anaongea Waende wapi sasa?
Hawana pa kwenda tena. Hawana pa kwenda. Wakati upo kileleni.
Kileleni wapi?
Na yeye ameshinda jana.
Yani wewe kuwa kileleni si shida. Umeelewa? Yani siku zote mnafiki aendelee. Sio unanipata vizuri? Mimi naweza wewe nikakunafikia wewe ikawa mimi hapa sina ninachokufanyaje ninachokipata. Zidi tu ya kuwa yani kurudi chini, wewe mwenzangu upo juu. Kwa hiyo mimi kama Simba, mimi nipo juu kuliko Ally Kamwe. Kimataifa barani Afrika nipo juu kuliko Ally Kamwe. Yeye ni mtoto.
Leo
Yeye akija kuitizama Simba kuja kuniletea mimi unafiki, kuniletea mimi mikono, kuniwekea mikono katika hii dabi ya Mzizima siku ya leo, aje tu, lakini ajue kwamba hatoendelea. Mimi namkaribisha. Aje kuitazama dabi kwamba wakubwa wanacheza.
vita ya kunguru, amini vita ya panzi ni furaha ya kunguru.
Siku zote unajua kunguru kumnya binadamu, wanasema kwamba binadamu kunguru, binadamu kwenye wanakunguru si sasa si na kitu gani, wenyewe wanazungumza kimsemo chao wenyewe. Kwa hiyo nasema kwamba sisi tunashinda na tumejipanga vizuri katika mchezo wa leo.
Kipi kinakupa imani? Kwa sababu Azam hawa nao wanaonekana gari yao imewaka. Unajua shekhe, ana alama 57 na alama 53, japo umemzidi ama amekuzidi mchezo mmoja.
Na mimi pia nimejipanga kama Simba imejipanga, na leo Azam nitamuonyesha ubabe. Yaani atakapokuwa mimi yeye anapindua na mimi napindua. Akidondoka na mimi nadondoka. Yaani sitoweza kumpa nafasi yoyote ya kupita kwangu mimi. Katika ukuta wa Iliko, ukuta wa Inonga Baka. Si unanipata? Kwa hiyo hii niwaambie kwamba wote mashabiki ambao wanaotutizama katika mitandao ya kijamii, ambao waliokata tamaa, tunawapa taarifa kwamba hii ndio siku yetu ambao ya kufurahia kukaa katika nafasi ya pili, na Juma Mgunda, hii ndio siku, ndio wakati wake ambao anaipeleka Simba pale panapotakiwa. Yeah.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda.
Wewe umefurahi sana Mgunda kwa wale.
Kwanza mzee wangu ni mtu wa Tanga na mimi pia mtu wa Tanga. Nafurahi sana kwa sababu Juma Mgunda amepewa amekabidhiwa timu mara ngapi, misimu mingapi? Mitatu takriban, mitatu ya. Miwili. Amefanya mazuri tumeyaona. Akaja kocha Robertinho akaipokea, akampokea pale, akaendelea nayo. Lakini mwisho wa siku Robertinho amekimbia, ameingia kichakani. Leo hii tena Juma Mgunda amekuja tena katika amekabidhiwa tena timu hii hii ya Simba Sports wakati mgumu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Simba itakuwa imara zaidi katika wakati huu na mashabiki watarudi katika hali yao.
Kila la heri ndugu yangu.
Amina, amina.